Bwana, mimi naitwa Ramadhani Athumani Ninga, shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa. Mimi leo lazima niipe nafasi timu yangu Young African kwa ushindi wa bao 2. Kwa sababu gani? Tuna timu nzuri kwanza, tuna kocha mzuri. Ukifananisha na mwezi Desemba, kocha wetu amekuwa ni kocha bora wa mwezi, mchezaji bora wa mwezi katoka Young African mwezi Desemba ambaye ni Saido au antibiotics au antibiotic ukipenda muite hivyo. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri. Sasa tunataka tuwaadhirishie kwamba ile mechi kwenye ligi tulicheza nao wakachomoa, safari hii haitawezekana. Japo wanasema sijui hayupo Faisali, hayupo Mwamnyeto. Si Yanga ni kubwa, ina wachezaji wengi na kila mchezaji aliyosajiliwa Yanga ana umuhimu na ana uwezo, ndio maana yuko Yanga.
Naitwa Juma Rashidi.
Hebu tuambie unatabirije mchezo wa leo?
Mechi itakuwa ni ngumu, isipokuwa tu kikubwa tu nakiamini sana kikosi changu cha Simba kutokana na kujikamilisha kutokana na timu kadhaa jinsi ilivyocheza mechi nyingi tu. Kwa hiyo namaanisha Simba ni timu ambayo ina uzoefu wachezaji kutokana na matokeo tuliyoyapata juzi hapa. Umeshaelewa? Kwa hiyo yani kwenye mashindano haya hapa ya Mapinduzi, Simba ni timu ambayo mpaka dakika hii yani naweza kuipa 100% mechi ya leo tutashinda.
Pengine baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilalamika kwamba Simba mnashinda kwa janja janja, mnaingia na paka uwanjani. Pengine wewe unazungumziaje kwamba kuna ukweli gani kwamba nyinyi mnashinda kwa janja janja?
Hapana, sisi ni kiwango tu, kiwango chetu ni kizuri. Kwa hiyo namaanisha ni wachezaji tu kujiamini, ndio maana sisi tunashinda mara kwa mara.
Huyu ni shabiki mwingine, yeye amevaa jezi nyekundu lakini anasema yeye shabiki wa Yanga kitangaki. Hebu tuambie jina lako ni nani na unasemaje kuhusu mechi ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Master Carlos au Carlos Santana. Mechi ya leo bwana, kwa kweli mimi najipa 95%. Mimi namlaza Simba na ninamnyosha kweli kweli. Sina wasiwasi, sina haraka, maana nina kikosi kinao uwezo wa kuweza kuifunga Simba.
Brother, tunaona umevaa jezi nyekundu, unatuambia kwamba leo unaenda kumpiga Simba. Huoni kwamba unaitabiria Yanga mabaya?
Hapana, huu ni msiba wa Simba. Huu kuvaa jezi hii kwamba leo kuna msiba Msimbazi huko, watu wataumia, ndio maana tunaanza kwanza kuivaa, ila ni jezi tu, haina tatizo, ila kwa kufa leo mnyama anakufa.
Kuvaa jezi nyekundu haimaanishi kwamba unaikubali Simba au?
Hapana, hapana, hapana kabisa. Kuvaa jezi nyekundu haimaanishi kwamba mimi naikubali Simba. Mimi ni mwananchi bwana, mimi ni mwananchi. Sisi ndio watoto wa Dar es Salaam, Yanga Afrika, Kuala Lumpur Malaysia, vijana wa Jangwani, unatufahamu vizuri bwana. Leo mnyama anakufa na namchinja kabisa.
Goli ngapi?
Leo siwezi kukuambia, lakini anakufa mnyama.
Leo ni Mapinduzi Cup. Simba na Yanga wanakutana kule visiwani Zanzibar kwenye fainali. Na hivi karibuni Simba walishinda kwa goli 2-1. Na Yanga pia wameshinda kwa goli 1-0. Wewe kama shabiki wa Yanga unazungumziaje mechi ya leo, mtanange wa leo?
Mimi kama shabiki wa Yanga naipa nafasi timu yangu kama Yanga, kwa sababu ukiangalia game tuliotoka kucheza game ya na Azam, Azam inafahamika ni timu ambayo iko vizuri zaidi. Ukiachana na Namungo waliocheza na Simba kwamba wao kuingia shirikisho, lakini bado uwepo wao shirikisho hawafanyi wawe bora zaidi kuliko Azam. Kwa hiyo Azam wamekuwa wapinzani wakubwa sana kwa Yanga, na kuwafunga Azam mechi ya kwanza ya ligi goli 1, kuja kuwaondoa kwenye mikwaju ya penalti. Mpira tuliocheza pale mimi ulinipa faraja kwamba yeyote nayekutana naye, la kwanza nilikuwa namtamani sana Simba ili nimtandike vizuri. Vizuri sana mimi nampiga baba.
Kwa hiyo leo unaipa asilimia ngapi Yanga kutoka kule visiwani Zanzibar?
Naipa 100% tena na kumwagika kabisa, yani naipa 100%.
Mtazamaji wa TBC Online, tumetoka kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili Simba na Yanga kuelekea mtanange wa timu hizi mbili watani wa jadi kule visiwani Zanzibar katika stendi hii ya mabasi ya Makumbusho. Tunachosubiri ni dakika 90 ndio zitakazoongea. Langu jina ni Emmanuel Samuel wa TBC Online. Asante na kwaheri.